Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Penzi Lililovuka Tabaka. Katika sehemu iliyopita hapa naongelea sehemu ya 8 msimu wa pili, kwa tumeishia pale ambapo Imran mwenyewe alikuwa yuko na Arjuni kaka wa Priyanka alikuwa amesimama sebuleni akiwa akina mamao wakiwa wanatokea juu chumbani kwa Priyanka. Shemeji, mbona naona kama vile kuna kitu hakipo sawa hapa? Imran akamuuliza, kwa nini? Naona kina mama kama wana wasiwasi hivi na wanajadili jambo fulani hivi ambalo huenda sisi tungeweza kulijua tungewasaidia. Ngoja jaribu kuwahoji niwasikie. Arjuna akawa amejibu na kuondoka taratibu na kuwafuata mama zake kwenda kujua kinachoendelea. Imran akawa amemtumia nafasi hiyo kuweza kupandisha ngazi haraka haraka ili kwenda juu chumbani kwa Priyanka kujua kinachoendelea. Alipofika aligonga mlango bila hata kuzungumza chochote kile, akafunguliwa na akakutana uso kwa uso na kijana huyo ambaye alitabasamu. Upo sawa Priya? Ya, nipo sawa kabisa. Shida yako? Nimekuja tu kukuona, kukujulia hali. Asante. Alijibu na kutaka kufunga mlango arudi kujipumzisha akiwa hacheki wala hatabasamu, lakini Imran akazuia mlango kwa mkono kwamba usifungwe. Priya, samahani. Kuna kitu ambacho naona kama hakipo sawa vile. Kwangu au kwako? Majibu ya Priyanka hayakuwa marefu zaidi ya kuwa ya mkato tu. Kwako, vipi botali kwa ajili ya harusi yetu kesho kutwa au nimeharakisha sana? Niambie, naweza kusonga mbele pia. Haina haja ya kufunga leo, kesho, mwezi ujao, mwakani au miaka 10 mbele Imran. Mimi siwezi kabisa kuwa mkeo, never. Kwa nini Priya? Kwa sababu zangu tu. Kwa hiyo kuhusu kunioa mimi sahau kabisa Imran. Usitake niongee mengi sana hapa. Sihitaji. Kwa hiyo hujanisamee kuhusu swala la juzi? Sio swala la juzi, tuna la leo. Usoni una uso wa malaika lakini moyoni ni shetani wa kutupwa. Unataka kujua kwa nini? Alimuuliza akiwa anafuata laptop yake ndani, kisha akarudi nayo ikiwa na flash. Akaweka ile sauti yake iliyokuwa imerekodiwa na Bipasha alipokuwa anaongea maneno hayo ya hovyo dhidi ya Priya na familia yake nzima. Oh, kumbe hii audio haikufutika eh? Nimekwisha. Imran alitoa macho akiwa anaongea kimoyomoyo mwenyewe. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami katika sehemu ya 9 msimu wa pili, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa kwa sababu sehemu ya 10 itakuwa ndio mwisho. Elia Gweje, saluti kwake ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii, na tutakuwa na simulizi nyingine inaitwa Double Mary kutoka kwa mtunzi huyu huyu Elia Gweje, Double Mary. Hao ni mapacha ambao walikuwa wanafanana kwa kila kitu. Sasa mtiti unaopatikana humo ndani ilikuwa ni baraka tu sana. Lakini pia ukiacha hiyo, tutakuwa na simulizi inayoenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa itakayokuwa inaanza kuandaliwa mara tu baada ya tatu New Delhi kuisha, ni Penzi Lilovuka Tabaka. Hapa ni Simulizi Mix, Simulizi Mix YouTube channel ndio ambako tunakuwa tunazipata simulizi hizi, lakini KVIP zaidi unakuwa unazipata bila kusubiri ndani ya application ya SMX app inayopatikana pale Google Play Store. Tena pamoja kujua nini kiliendelea na WhatsApp unaweza kutucheki kupitia 0677062012. Unaambiwa Imran alitulia kimya wakati anasikiliza sauti hiyo kupitia laptop ya Priyanka. Alipotaka kuzungumza alikatishwa kuzuiwa asiongee chochote kile na asubiri tu mpaka audio imalizike kwanza na ndipo azungumze anachotaka. Ikabidi atie amri na kusikiliza kwanza mpaka audio hiyo ya dakika na sekunde kadhaa mpaka ilipokuwa imeisha. Priyanka akafunika laptop yake na kuitupa kitandani. Una neno lolote? Karibu. Alimwambia kwa akiwa anaikunja mikono yake kifuani kumsikiliza utetezi wake. Priya, tafadhali. Ilikuwa ni utani tu, wala havihusiani kabisa na ukweli wowote ule, kwa sababu unajua shangazi yako ananifuatilia fuatilia sana, ndio maana nikaona nimwambie maneno kama hayo. Si unajua tena. Alichekesha kwa anajikuna kichwa. Oh, ni utani tu eh. Kumbe basi sawa, haina shida. Nashukuru sana kwa kunitania na naamini kwamba hata hiyo ndoa pia yetu itakuwa ni ya utani utani vile vile. Unanioa lini tu ukamilishe haja zako, kwa sababu umenijua tabia yangu kwamba mimi ni mgumu kuweza kujiachia kwa mwanaume. Kwa nini upoteze gharama zote za kufunga ndoa kwangu? Ungetafuta wepesi tu wale ukamalizana nao. Mbona wengi tu hawahitaji ndoa? Kwa mfano yule msichana ambaye nilikuwa nimetumia picha na video zenu. Unahangaika na mimi nini? Priya, tafadhali usichukulie serious. Chukulia kwamba ni utani tu na ishia hapo hapo. Nisisikie habari zote kuhusu ndoa. Siwezi kuolewa na mtu kama wewe Imran, ambaye ni shetani uliyevaa nguo nyeupe za malaika. Lakini usipofanya hivyo Priya, utasababisha hasara kwa familia yako. Kivipi labda? Priyanka akamuuliza mwanaume huyo akatabasamu. Uso wake wa majuto na masikitiko ukiwa unaondoka ghafla, ukaja uso wa tabasamu kana kwamba hakuna kilichotokea. Unamaanisha nini Imran? Yaani kutokuolewa kwangu ndio kusababisha familia yangu mimi hasara?
Sahau kuhusu hilo. Kwa lipi labda? Alimshangaa Imran akamsogelea akitaka kumnong'oneza sikioni, lakini Priyanka kahisi alikuwa anataka kubusiwa shavuni, akakwepesha uso. Wait and see Priya, akimwambia subiri uone, utanielewa tu. Alimwambia kwa kunong'ona, kisha kama amegeuka na kuanza kuondoka taratibu kwa kitabasamu. Alipotoka chumbani kwa msichana huyo akafunga mlango kwa kubamiza kwa nguvu sana. Anajiona kwamba ni nani labda hasa mpaka anajiamini nini huyo? Priya akatikisa kichwa huku akiwa amesimama, amejishika kiuno akiwa anatazama mlangoni. Wakati wa kijana Imrani alishuka mpaka chini sebuleni huku uso wake wenye tabasamu ukiondoka na akiurudisha kwa masikitiko sana. Akiwakuta wazazi wa msichana huyo na wanafamilia wako sebuleni, walipomwona akitokea juu ya Kashika akasimama taratibu na kwa wasiwasi. Mwanangu Imrani, kuna usalama kwa utokako? Alimuuliza huku akiwa amejawa na wasiwasi. Mama, hilo swali ni la kweli au la kinafiki tu? Imrani akamuuliza Bi Akashka ambaye alishtushwa na swali hilo. Akamgeukia mdogo wake Mona na mume wake Mzee Barwarwa ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi kubwa na wanafamilia wengine ambao walikuwa sebuleni isipokuwa Arjuni ambaye alikuwa ametoka. Unamaanisha nini kusema hivi mwanangu? Naona kama mnanizomea tu na hakuna anayejali kuhusu mimi. Binti yenu amekataa kuolewa na mimi na nyinyi mnajua, lakini hamtaki kabisa kuniambia. Mnaendelea tu na maandalizi yenu tu. Sasa mnadhani mimi nitamuoa nani tena? Nitafuteni mke mwingine nimuoe kama yupo ambaye amebaki kwenye familia. Kwa nini nasema hivyo Imrani mwanangu? Haya yanarekebishika tu. Tumeshaongea na Priya na amekubali kabisa kuolewa na wewe. Sasa mbona wewe ameshaisha? Ndio ameisha. Kweli kabisa Imrani, Priya ni mke wako tu na wala hakuna ambaye anastahili kuweza kumuoa zaidi yako. Familia imekuchagua wewe tu. Mamdogo Mona aliongea. Imrani akampita Bi Akashka na kumfuata mwanamke huyo taratibu, akasimama mbele yake na kumtizama kwa makini. Mimi sio mtoto mpaka mnidanganye. Nimetoka chumbani kwa Priya na amenitamkia kwa mdomo wake mwenyewe kwamba hanitaki. Hataki kuishi na mimi. Sasa unadhani kwamba nitaendelea kumbembeleza tu mpaka lini kama mtu hanipendi? Kama hanipende anipende tu. Hakuna namna ya kuweza kuendelea kumforce anipende nimuoe. Never. Asanteni. Imran akaongea kwa hasira sana huku akiwa anageuka na kuacha na familia yake wanamtizama. Imran mwanangu, usiondoke nje basi tuongee. Bi Akashka akamuita kijana huyo akimfuata nyuma nyuma na mamdogo Mona pamoja na wanafamilia wengine. Mzee Barara alibaki amesimama tu akiwa anatazama kinachoendelea. Mara nyingi yeye akiwa sio mwongeaji sana. Imrani akaingia kwenye gari lake la kifahari akaliwasha akaliondoka kwa kasi sana kutoka kwenye jumba hilo. Alimanusura mgonge mlinzi. Bi Akashka akarudi ndani mbio mbio na kumfuata mumewe ambaye alikuwa amesimama akizikuna ndevu zake tu akionekanika kuwa ni mwenye tafakari nzito sana. Tazama kinachoendelea humu ndani baba Priya. Wewe upo umekaa kimya tu kana kwamba hakuna chochote kilichotokea. Unaona sawa kweli? Alimuuliza mumewe kwa ukali huku akiwa na hema kwa kasi sana. Yuko wapi Priya? Mzee Barara akauliza. Yuko chumbani kwake shemeji. Ngoja nimuite. Mamdogo Mona aliitikia kwa niaba ya dada yake aliyekuwa amejawa na hasira. Akataka kwenda kumfuata Priya lakini Bi Akashka akamwahi na kumshika mkono. Asante Mona, hii ni kati yangu mimi na binti yangu tu. Unaweza tu kubaki hapa. Alimzuia. Mona akatikisa kichwa na Bi Akashka akaanza safari kuelekea juu vyumbani. Alipandisha ngazi taratibu kabisa na wanafamilia wote wakimtizama. Ee Mungu msaidie Priya binti yangu jamani, maana naona kabisa safari mama yake hatumwache salama. Kama sio ya kwake hii ndoa ipite tu basi mambo yaishe. Bwana Areda aliongea kimoyomoyo huku akiwa anatikisa kichwa akiwa amesimama sebuleni. Miongoni mwa wanafamilia waliokuwa wanafuatilia tukio hilo, Priyanka akiwa yuko chumbani kwake amejinamia akisikia mlango wake kunagongwa. Akaufuata na kuufungua. Alikutana na mamake ambaye uso wake safari ulikuwa ni kama simba jike ambaye alikuwa na njaa yupo mawindoni, akiwa mwekundu kutokana na hasira alizokuwa nazo. Mama, alimuita. Hakuitikiwa, badala yake alizabwa kofi zito la shavuni lilokuwa limemwingia kisawasawa mpaka akajishika akiugulia maumivu. Wakati huo Imrani tayari alikuwa yuko ndani ya gari lake akiendesha kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Imrani hajawahi kabisa kushindwa kwa jambo lake, never. Aliongea peke yake huku akiwa anachukua simu na kupiga, ikaita na kupokelewa. Unahitaji huduma gani? Sauti nzito ya kiume ilisikika. Nimepewa namba na mtu mmoja ambaye nimekuwa kumfanyia kazi. Nina kazi nataka niwape. Nitawalipa pesa nzuri sana iwapo mtakamilisha. Aliongea kwa Kiingereza ikionekanika kwamba aliyekuwa amepokea simu hiyo hajui Kiingereza, akampa mwenzake simu ili ajibu. Sema tu ni nani ambaye tumtafute na tumfanye unavyotaka tumfanye. Sisi kwetu chochote kile kinafanyika, ili mradi pesa iwepo tu ya kutosha. Msijali, pesa ipo. Imran akawa amejibu na kukata simu. Alikata simu yake kwa tabasamu na kukanyaga mafuta zaidi. Gari ilikata upepo kama lipo kwenye mashindano ya magari hivi. Priya alibaki amejishika tu shavu la kulia akiugulia maumivu baada ya kuzabwa kofi na mama yake. Mama Priya, jamani, sio sawa kumpiga mtoto. Mama mdogo Mona alimshika dada yake. Acha nimpige. Kama haelewi lazima tu nimzibue ili akili yake irudi kwenye hali yake. Nadhani imehama eh. Bi Akashka alikuwa anajibu huku mkono wake ukiwa unatetemeka kwa hasira aliyokuwa nayo. Priya, baba nakuita sebleni, hebu nenda kule. Mama mdogo Mona kama mwambia msichana huyo huku akiwa bado amemshika mikono dada yake. Priya akatoka mbio mbio huku akiwa anakimbia kuelekea nje ya chumba chake. Akashuka mpaka sebleni huku akiwa anajifuta machozi. Akakutana babake mzazi Barwarwa na wanafamilia wengine wakimsubiri chini. Akasogea mpaka mbele ya babake. Abe baba, Priya, kwa nini unapenda kusababisha mambo ambayo hanifurahishi kabisa kwenye nyumba? Tafadhali hebu niambie, nini ambacho kinachokusumbua mpaka ukatendwa hii ambayo ilipangwa siku nyingi sana, tena sio siku, ni miaka mingi sana. Mimi na familia ya Imrani, yaani mzee Patel, tulikuwa tunafahamiana kwa miaka mingi sana na tumesaidiana sana. Tena si mimi, ni mzee Patel hasa ndiye ambaye alinisaidia mimi. Kuna wakati ambao nilikuwa napitia nyakati ngumu sana kiuchumi, akanishika mkono. Kingine tuliwekeana ahadi naye kwamba watoto wetu watakapokuwa wakubwa wataoana ili kuweza kudumisha urafiki wetu na mahusiano yetu vizazi hadi vizazi. Mzee Barwarwa kama ameongea na kukohoa kwanza, huku Bi Akashka na mdogo wake mwanamama Mona wakishuka kwenye ngazi wakitokea vyumbani chumbani kwa Priya alipokuwa amewaacha. Walisimama nao kusikiliza maneno ya mzee huyo. Baba mwenye nyumba akaendelea. Ndivyo ilivyo sasa, ni kama nataka kuvunja ahadi yetu Priya. Wewe na Imrani mmetofautiana nini mpaka msioane? Hebu niambie Priya. Baba, Imrani hanipendi wala anataka kunioa tu kwa sababu zake. Sababu gani hizo? Kila mtu anataka kuzijua. Sote tuko hapa, tupo hapa kwa ajili ya kuzijua. Aliulizwa, na wakati huo Arjuni alikuwa ameshafika sebuleni amesimama akisikiza kinachoendelea. Priyanka kama ametoa flashi muda huo huo na kugeuka akamwonyesha kaka yake Arjuni ambaye alifuata na kuichukua, kisha akawa ameenda kuiweka kwenye redio kubwa ya sebuleni hapo. Akaongeza sauti, na kwa kuwa haikuwa na kitu kingine chochote kile zaidi tu ya sauti iliyokuwa imerekodiwa, moja kwa moja ikaanza kucheza, nika play. Ikasikika sauti ya shangazi Bipasha na kijana Imrani wakizungumza kwa mabishano. Mazungumzo dakika chache ambayo yaliwacha wote wakiwa vinywa wazi. Bi Akashka aligeuka na kumtazama mdogo Mona. Mzee Barwarwa kabaki amejishika tu ndevu zake zilizokuwa na mvi akizivutavuta taratibu kabisa wakati akiwa anaendelea kusikiliza. Bwana Anida kabaki akiwa anajikuna kipara chake. Arjuni midomo ilikuwa iko mfukoni. Nilijua tu yule kijana hafai kabisa kuwa na mjukuu wangu Priya. Bi Chandra aliongea kwa hasira huku akiweka miwani yake vizuri machoni. Mpumbavu yule. Nikimwona tena nitatoa kile kichwa chake kile. Haiwezekani kabisa atake kufanya ujinga kama huu. Arjuni akaongea kwa sauti huku akiwa anakunja ngumi mkononi. Mzee Barwarwa akamgeukia mkewe na mdogo wake akisubiri neno kutoka kwao, huku yeye mwenyewe akiwa anakuna ndevu zake tu kama ilivyo kawaida yake pindi anapokuwa anatafakari jambo lolote lile. Sielewi nisemaje, lakini nitalishughulikia hili, haina shida. Aliongea kwa anatikisa kichwa na Mona akamfuatisha. Priyanka akamsogelea mama yake karibu taratibu. Mama, na mimi nimenielewa sasa Mama mdogo, hii ndio sababu ya mimi kumkataa kabisa Imran. Na sio yeye tu, pia niliwahi kugundua kwamba ana mwanamke mwingine. Nilitumia picha zake na video ambazo hebu tuzione Priya mwanangu. Mama mdogo Mona kadakia. Mona, hebu tulia. Dadake alimtuliza. Hapana mama mdogo, sio sawa kabisa kama nikizionyesha hapa kwa sababu hazifai, lakini kwa bahati mbaya hata kama ningewaambia msingeweza kuniamini. Ila ndio hivyo, hakuna namna, imebidi tu nisikubali kuolewa na Imrani kwa sababu hana upendo wa kweli. Licha ya kuwa tuna historia ndefu sana, baba, mama, mama mdogo, Karjuni na wote mliokuwa mnanisikiliza. Priya aliongea. Jamani, aise, na mimi naombeni niombe radhi kwa nilichokuwa nimekifanya. Nisamee tu, ila sikuwa na nia mbaya kuweza kukifanya. Nilikifanya ili kuhakikisha ndoa binti yetu na Imrani inafanikiwa na hakuna mtu ambaye anaweza kuingilia. Mama mdogo Mona akaongea. Umefanyaje tena Mona? Dadake alimuuliza, wote akamgeukia yeye. Na kuhusu Bipasha, sio kweli kwamba alichati message za kimapenzi na Imrani. Ilikuwa ni mchezo ambao tulikuwa tumemchezea mimi na Imrani ili tu aonekanike kwamba yeye anamtaka Imrani, ila kiukweli mimi ndio nilikuwa nimechukua simu yake na kuzungumza naye vitu kama vile vya aibu. Ila lengo langu ilikuwa ni Bipasha aonekanike mbaya na aondoke hapa nyumbani kama ilivyokuwa imefanyika, ila ili harusi ya Priya ifanikiwe kusiwepo kizuizi chochote kile. Sikuwa na lengo baya. Aliongea huku Priya akiwa anamsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Shangazi Bipasha atakuwa ameenda wapi?
Anaishi wapi? Anakula nini? Hakuna mtu ambaye alikuwa anajali tangu alipokuwa ameondoka humu ndani. Kila mtu alikuwa anazungumzia jambo moja tu, harusi ya Priya. Na haya matokeo yake ndo haya sasa. Sijui inakuwaje hapa. Arjun akalalamika. Mimi mtu mzima jamani, hakuna haja ya kuweza kuniwaziwazia sana. Wakasikia sauti, walipogeuka wakamuona akiwa amesimama mlangoni akiwa anatabasamu. Shangazi, Priya alitoka mbio na kwenda kumkumbatia kwa kumrukia ni manusura anguke chini pamoja. Wote wakatabasamu baada ya kumuona mwanafamilia huyo amerudi tena, kumbe alivyokuwa ameondoka wala hata kwenda mbali na nyumba hiyo. Upande mwingine, kijana Imrani akiwa hotelini ndani ya chumba chake akiwa anatembea tembea mwenyewe kama kichaa, huku akijikuna nywele zake nyingi kichwani na kuzitibua tibua. Mlango wake uligongwa kwa kengele maalum ya hodi. Akafuata na kufungua, akakutana na wasichana warembo wawili na nyuma yao kulikuwa na mhudumu aliyekuwa amewaleta. Hai. Hai kaka Sharukan. Walimsalimia, mmoja akimtania kwa jina la mwigizaji mkubwa nchini India. Boss, kama kawaida, sinaga kazi mbovu. Pisi hizo hapo mpya. Mhudumu alimwambia. Tokeni. Aliwafukuza, wakatazamana wakamshangaa. Boss, vipi tena mbona? Nimesema tokeni, toka, toa takataka zako hapa. Mhudumu alifokewa kabla hajamaliza swali lake. Leo zimekuwa takataka tena. Mpata nini kaka? Alimuuliza. Imrani hakujibu na badala yake akaufunga mlango akiwaacha nje ya chumba wote watatu wamepigwa na butwa, mhudumu na kina dada wawili makahaba. Imrani akarudi mezani na kuchukua chupa ya pombe kali aliyoanza kuinywa akimimina akijaza glasi na kunywa kwa fujo huku akiwa anakunja uso kutokana na ukali. Imrani, umeanza kumpenda Priya. Aliongea mwenyewe na kuangua kicheko kama kichaa, na mara ghafla akasikia sauti ikimsaidia kucheka, moja ya kike na nyingine ya kiume ilikuwa nyuma yake. Akageuka kwa hofu sana kushtuka, akamwona marehemu babake na mamake walezi wakiwa wamesimama wamevaa nguo nyeupe wakiwa wanamsaidia kucheka. Akaangusha chini chupa yake ya pombe kwa hofu sana. Hapana, hapana! Imran akapiga makelele yeye mwenyewe huku akiwa anarudi kinyume nyume baada ya kuona wazazi wake walezi hao wawili wakiwa wamesimama nyuma yake tena huku akiwa anatabasamu wakiwa hapo kwenye mavazi meupe. Alirudi kinyume nyume mpaka kama amejikuta akiwa anakanyaga kipande cha chupa ya pombe iliyokuwa alikuwa ameangusha na glasi vikamtoboa miguuni kwenye nyayo zake. Miguu yote miwili akakaa chini akiugulia maumivu huku damu zikiwa zinamtoka. Akainua uso wake kuwatizama lakini hakuwaona tena. Akafikisha macho yake kutazama vizuri lakini hakukuwa mtu yote chumbani zaidi ya yeye mwenyewe tu. Akatambaa kutokana na kushindwa kutembea sababu ya maumivu ya miguu aliyokuwa amejichoma na vyupa, akifuata simu ya mezani ambayo aliivuta na kupiga ili kuomba msaada wa wafanyakazi wa hoteli hiyo. Kuna kucha mapema asubuhi, kitu cha kwanza ambacho Bi Akashka anakifanya ilikuwa ni kwenda chumbani kwa bintiye Priyanka ili kwenda kumtazama anaendeleaje. Hakugonga hodi, akafungua tu mlango na kuchungulia na kumkuta akigeuka geuka tu akiwa amelala huku akiwa anatabasamu peke yake. Bi Akashka akaamua kuingia mzima mzima na kwenda mpaka kitandani akakaa huku akiwa anamtazama binti huyo ambaye alikuwa bado yupo usingizini. Akaanza kumpapasa nywele zake taratibu huku msichana huyo akitabasamu akiwa hana habari kama mama yake alikuwa ameingia chumbani na alikuwa amekaa pembeni yake kitandani. Steve, nifunge nywele zangu basi nawe jamani, aliongea akiwa yuko usingizini. Kauli iliyomfanya mamake uso wa tabasamu upotee na uso mwingine wa mshangao na hasira ukaje. We Priya, Priya amka. Alimwamsha huku akiwa anamtikisa tikisa. Priyanka akafumbua macho yake na kutazama, akashtuka kumwona mamake. Mama, unamuota nani? Hamna, sioti chochote kile mama. Aliinuka na kukaa kitako kitandani taratibu. Huoti chochote kile wakati nimesikia kabisa unamtaja Steven hapa. Steven? Hamna mama, umesikia vibaya tu. Priyanka alijibu huku akiwa anajiosha nyosha. Mamake akamtizama huku akiwa anatikisa kichwa kumsikitikia. Usithubutu kuleta habari hizo humu ndani ya nyumba yangu Priya. Mama, saa ngapi kwani? Saa 1 tu. Oh, nitakiwa kwenda chuo. Chuo cha wapi wakati mmefunga? Amna mama, kuna kazi zetu binafsi kule. Oh sawa, jiandae uende. Mama alitabasamu. Priyanka akamtizama na kumshika begani. Mama, pole kwa kilichotokea jana. Najua ulipanga vya kutosha. Ulijipanga sana. Ulikuwa na furaha nyingi kuhusu mimi na mipango ya ndoa, lakini nakuahidi kwamba kuna wakati furaha yako itarudi tuna. Basi Priya, yalishapitayo. Jiandae uende chuo tena huko. Sawa mama, nakupenda. Alimwambia na kumbusu shavuni. Nakupenda pia binti yangu mzuri. Naye akamjibu na kumbusu kwenye paji la uso, kisha kama ameinuka na kumwacha msichana huyo ambaye alianza kujiandaa tayari kwa ajili ya safari yake aliyokuwa anadai kwamba ni kwenda chuo.
Upande mwingine tayari kijana Steven alikuwa anajiandaa kuelekea bombani akachote maji ya kuoga bombani. Simu yake ya mkononi kaita, akatizama namba ilikuwa ni ya shangazi Bipasha wa Priyanka. Akapokea na kuweka sikioni. Halo, shikamoo. Marhaba Steven, nimekupigia simu kukushukuru tu kwa kunipokea hapo kwako. Nikakusumbua ukalala kwingine usiku. Asante sana. Mimi nimesharejea nyumbani leo na hatimaye ndoa ya Priya na Imrani imeshasambaratika, haipo tena. Usijali shangazi. Nimefurahi kusikia hivyo maana kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea ise nilipatwa na wasiwasi sana kuhusu Priya. Umefurahi kwa ajili hiyo tu au kwa sababu Priya maana kila wakati nikusikia hazipiti dakika bila hata kumtajataja tu na kumuulizia ulizia. Hamna bwana shangazi Bipasha. Ni kwa sababu hiyo tu. Tutayajua tu mengi. Haya, mimi nikuache. Asante. Vipi Priya anaendeleaje? Steven akajisahau na kuuliza. Unaona sasa? Umeshauliza? Nimaanisha tu kwamba ni mzima. Ametoka mzima wa afya kabisa na kusalimia pia. Sawa. Steven aliitikia, simu ikakatwa, akajikuna kichwa na kubeba ndoo yake taratibu akienda kuchota maji bombani. Alipofika alikinga maji huku akiwa amesimama. Ilipokuwa imejaa ndoo akaishika kutaka kuinyanyua, lakini mikono mingine meupe ikawa imeshika ndoo hiyo. Alipoinua macho kutazama, alishangaa kumwona Priya akiwa amesimama mbele yake. Priya? Steve, niache nibebe. Hamna bwana, usipate tabu, acha nibebe tu. Acha Steve. Priyanka akamnyakua kwa nguvu huku akiwa anamwangalia. Msichana huyo akajitwika ndoo hiyo kichwani, akijiwekea mtandio wake. Taratibu akawa ameanza kuongozana kuelekea nyumbani kwa kijana huyo aliyekuwa anamshangaa kwa ujio wake tu wa ghafla bila taarifa. Mita kadhaa kwenye barabara ya vumbi, gari dogo lenye vioo vyeusi yani tinted lilikuwa limesimama na kioo cha dirisha la mbele kikawa kimeshushwa kidogo. Mtu mwenye miwani meusi akawa amewatizama wawili hao wakati wakiwa wanatembea. Priyanka akiwa na ndoo ya maji kichwani akachukua simu na kuweka sikioni akapiga ikaita na kupokelewa. Bosi, umemfuatilia msichana? Ndio, yupo na kijana huku wa kibongo. Wanatembea pamoja, inaonekana kwamba hakuwa ameenda chuoni kama ilivyokuwa nadhani awali. Amekuja huku. Sawa, endelea kumfuatilia mpaka umpate huyo msichana na hata huyo kijana pia. Hakikisha kwamba haumii huyo msichana, namtaka akiwa mzima kabisa. Nipo hospitali hapa. Tuwasiliane baada ya lisali moja. Sawa bosi. Andaa malipo yetu kabisa. Jamaa huyo alijibu na kukata simu, kisha kama amemtizama mwenzake na kumtaka asogeze gari mbele kidogo. Likasogea, wakaendelea kuwafuatilia tu watu wawili, Steven na Priyanka, waliokuwa wanatembea wakiwa hawana hata habari kuwa kuna watu walikuwa wanawafuatilia. Wakafika nyumbani. Steven akamsaidia kumtua ndoo kichwani msichana huyo. Asante sana Priya, karibu. Asante. Alitabasamu akaingia ndani taratibu. Priyanka alikuwa amekaa kitandani huku akiwa anatizama mazingira ya chumbani humo. Utakunywa chai na nini Priya? Aliulizwa. Chochote kile tu, si nipike kabisa au? Hapana, nitakuja kupika usijali. Hamna. Naweza kupika kabisa haraka haraka tu. Si gesi ipo? Sawa, dakika chache. Narudi nitakununulia bagia. Sawa, nazipenda. Priya alijibu kwa kitabasamu. Steven naye akatabasamu na kutoka na pesa mkononi kwenda kununua vitafunwa ili wapate kifungua kinywa, ni breakfast. Alitumia dakika zaidi ya 5 kwenda na kurudi, na alipofika kuta majirani, yani wapangaji wenzake, wapo nje ya chumba chake huku wanajadiliana, ikionekana kuna jambo lilikuwa limetokea lisilokuwa la kawaida. Akaingiwa na wasiwasi. Kuna nini jamani? Akauliza. Yule mgeni wako tumesikia makelele, amechukua sijui na wanaume gani hao wamekuja kumbeba hapa wakameondoka naye. Nini? Wamefanyaje? Steven akashtushwa sana na habari hizo, akaingia chumbani kwake haraka haraka na kukuta patupu. Hakuna mtu. Priya, Priya, aliita kwa sauti kali sana. Nyumbani kwa mzee Barara, baada ya hekaheka za maandalizi ya harusi ya msichana Priyanka kusitishwa, sasa maisha yakaendelea kama kawaida. Wanafamilia walikuwa wako mezani wakiwa wanapata kifungua, yani breakfast ya asubuhi. Priyanka yuko wapi? Mbona simuoni mezani? Bipasha aliuliza. Ameenda chuoni. Biakasha kama amemjibu akiwa anaendelea kula. Chuoni leo wifi, kwani si wamefunga au ni mimi ndiye ambaye nimesikia vibaya? Mimi mwenyewe nilimshangaa kama wewe tu hivyo ulivyokuwa umeshangaa, ila akaniambia kwamba kwa chuoni kuna kazi zao tu wenyewe binafsi wanafanya leo wanafunzi. Kumbe sawa. Shangazi Bipasha alijibu kwa kiwa anaguna. Vipi, kwani kuna chochote kile ambacho unachokihisi hakipo sawa? Hamna, kila kitu kipo sawa sawia tu kabisa bila shaka. Nikadhani kwamba kuna kitu nakijua na sisi hatukijui Bipasha, maana umekuwa karibu sana na Priyanka kuliko Hata mimi mama yake. Nahisi una siri zake nyingi sana. Wala wasiwasi wenu tuna. Kabla Bipasha hajamaliza sentensi yake, mara wakamuona Bwana Yared ambaye alikuwa yuko nje akija mbio mbio huku akiwa ameongozana na kijana Steven ambaye alionekana kujawa na wasiwasi mwingi kuliko kawaida. Huyu kijana amefuata nini tena hapa nyumbani? Bi Akashka akamuuliza. Amesema kwamba anahitaji kuongea na ninyi. Nimemkuta anabishana na walinzi kule getini. Anataka kuingia lakini mlinzi akawa anamzuia. Kitu gani ambacho ulichokisahau hapa ambacho kimekurudisha tena? Hebu kiseme haraka. Bi Akashka akamuuliza kwa ukali sana. Taratibu hivi sio mkali. Mbona Steven ni kijana mstaarabu tu na hana hata shida yote ile jamani na mtu. Hebu Steven sema kuna nini, mbona unaonekana kama vile umejawa na wasiwasi hivi? Priya, Steven akaongea kwa sauti ya chini. Priya amefanyaje tena? Sijajua alipo. Hujajua alipo kivipi? Priya ameenda chuoni, ulitaka kumuona? Hapana, sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha kuwa amepotea, amechukuliwa na watu wasiojulikana. Amechukuliwa na watu wasiojulikana. Wewe kijana, unawazimu nini? Akauliza Bi Akashka. Steve, hebu tuliza pressure kisha zungumza vizuri. Amechukuliwa na watu wasiojulikana kivipi? Kwani mmeonana leo? Bipasha akamuuliza. Ndio, alikuwa amekuja kunitembelea na amekuja kukutembelea nani? Priya? Bi Akashka akauliza kwa mshangao sana na kushindwa hata kujizuia, akasimama kabisa. Na si yeye tu, meza nzima wote wakasimama, akiwemo mzee Barwara ambaye alipigwa na butwa. Arjuna alikuwa pembeni mita kadhaa akiwa ameenda kuchukua kitu jikoni. Aliposikia taarifa hiyo akasimama. Ikawaje? Bipasha akamuuliza. Nikatoka kidogo dakika chache, niliporudi sikumkuta tena, nikaambiwa kwamba kuna wanaume wawili walikuwa wamekuja kumchukua ambapo hawafahamiki na walikuwa wamejifunga vitambaa usoni kininja. Hakuna aliyekuwa ameona sura zao. Walikuwa na visu mikononi mwao na sasa unasemaje jamaa? Arjuna kama ametoka mbio mbio na kwenda kumshika shati akamkunja na kuanza kumtikisa tikisa kwa hasira sana. Arjuna, hapo usifanye hivyo bwana, utamuumiza. Bipasha alimzuia akamshika Arjuna ambaye alikuwa anataka kumpiga Steven. Yuko wapi Priya binti yangu? Yuko wapi? Hebu tueleze vizuri kabisa. Bi Akashka alikuwa anaongea kwa hasira sana. Yupo wapi mdogo wangu? Sema. Arjuna naye kama amekazia na wengine wote wakimtonga maswali kijana huyo ambaye naye alikuwa yuko njia panda akiwa hajui kilichotokea kwa Priyanka. Sijui yuko wapi na ndio maana nikawa nimekuja kuwapa taarifa kwamba sijamuona. Nilizani kwamba labda wamemleta hapa jamani. Steven, huwafahamu kabisa watu? Bipasha kauliza. Ndio, sijawaona, nimeambiwa tu, alijibu. Kwa hiyo kumbe baada ya kuondoka hapa nyumbani ukawa unaendelea kuwasiliana na binti yetu tuna ukamuita kabisa nyumbani kwako, kijana usiyekuwa na adabu wewe. Nani aliyekupa ujasiri huo? Baba mdogo Mona akamuuliza. Sikumuita, hata mimi mwenyewe sijategemea kabisa kama angekuja asubuhi. Hakuniambia chochote kile. Mwongo wewe, yuko wapi mdogo wangu kunionyeshe? Arjuna akamrukia na kumpiga kichwa kifuani. Arjuni. Bipasha akamkaribia na kumshika na watu wengine wakawa wamemshika akiwemo Bwana Yared. Tutakuaminije kijana? Hii ni kesi kubwa sana. Jaribuni kumpigia Priyanka kwenye simu yake tuone. Mzee Barwara aliongea, mkewe Bi Akashka kama ametoa simu yake haraka haraka akawa amejawa na wasiwasi na kupiga simu hiyo mara kadhaa ambayo iliita tu bila kupokelewa mpaka ikakata. Inaita tu lakini haipokelewi, alijibu kwa wasiwasi. Kwa nini tusingeenda kwa huyu kijana ili kwenda kuthibitisha maneno yake? Mama mdogo Mona akauliza. Ndio. Na tusipomkuta binti yetu haraka sana utakwenda polisi mpaka apatikane. Haiwezekani kabisa utuchezee akili zetu sisi. Bi Akashka akaongea. Mungu wangu, hiki nini tena? Yaani kila siku linaisha hili linaibuka lile. Bipasha alijishika kichwani hakujua nini cha kufanya. Upande mwingine, safari hii kijana Imrani hakuwa tena hotelini kule anapoishi, alikuwa yupo kwenye nyumba moja hivi aliyopanga yote ili akae kwa siku tatu tu. Jumba kubwa alilokuwa amekodi kwa siku chache akitumia mamilioni ya pesa, kwake hilo ilikuwa sio jambo kubwa sana kwa sababu pesa ipo aliyokuwa ameikomba kwa wizi kwenye akaunti ya marehemu baba yake. Anazitumia tu bila hata kuzalisha chochote kile. Yakiwa ndio maisha aliyokuwa anayataka ya kutumia tu pesa kwa chochote anachokihitaji, hasa wanawake. Na safari kama kawaida yake alikuwa na msichana mmoja chumbani kwake kitandani akimaliza haja zake. Mwanamke huyo alikuwa analalamika wakati akiwa amelala chini na kijana huyo akiwa yupo juu amepita katikati ya mapaja yake, wote wakiwa watupu bila nguo, wakifanya yao juu ya kitanda kikubwa cha 6 kwa 6. Unaishi wapi mwanamke? Sipendai kabisa mwanamke mnene, lakini nimekuelewa sana wewe, alimwambia mwanamke huyo huku akiwa anamwagia noti nyekundu wakati akiwa anaendelea kumshughulikia. Mimi nipo wakati wote utakaponihitaji niite tu jamani. Ashui. Mwanamke huyo alilalamika kimahaba huku akiwa anarusharusha miguu juu. Wakati huo huo simu ya Imrani imeita.
ikiwa iko pembeni kwenye stuli, akaichukua na kuipokea akaiweka sikioni bila hata kuchomoka katikati ya mapaja ya mwanamke huyo aliyekuwa amemnunua kwa pesa kwa ajili ya kula tunaye raha. Bosi, tupo getini hapa, tumeshampata mtu wako, aliambiwa. Vizuri. Ingieni nisubirini sebuleni, wala hata msimfunge kitu chochote kile machoni. Nataka nione. Sawa bosi. Sauti hiyo nzito ya mwanaume ilimjibu na simu ikakatwa. Mwanaume alikuwa amevalia kitambaa usoni ni kininja, alishuka kwenye gari na kusukuma geti kubwa la nyumba hiyo. Likafunguka kwa sababu lilikuwa limerudishiwa tu. Mwenzake akaendesha gari taratibu akawa ameliingiza ndani. Priyanka akiwa macho amefungwa kitambaa mdomoni asiweze kupiga makelele, na mikononi na miguuni akiwa hawafahamu wanaume wawili kumchukua nyumbani kwa Steve. Wakamshusha ndani ya gari na kumfunga kamba za miguuni, kisha wakawa wameingia naye ndani taratibu mpaka kwenye sebule kubwa ya nyumba hiyo na kumkalisha kwenye kochi, yani sofa kubwa, kisha wakamtoa kitambaa walichokuwa wamemfunga kinywani. Nimekosea nini jamani, mbona mmenileta huku jamani na siwajui? Aliwauliza. Wala hujawakosea kitu, ni kazi tu ambayo nilikuwa nimewapa Priya. Ilisikika sauti, akageuka na kutazama, akashtuka kumwona mtu anayemfahamu asiyemtegemea. Imran? Naam, hapo tunaweka kituo msikilizaji katika sehemu ya 9, tuwe pamoja katika sehemu ya mwisho ya 10. Asante kwa mtaalamu Elia Gweje kwa simulizi tamu kweli kweli. Na mwisho wa hii itakuwa ni mwanzo wa simulizi inaitwa Double Mary. Yaani ni wadada wa pacha wanaofanana. Titi ulioko kwa ndani ya hatari tu. Lakini kabla hiyo tutakuwa na simulizi inayoenda kwa jina la Mpiga Gitaa Kipofu. Ni simulizi moja hatari kweli kweli. Kama si ya mapigano basi itakuwa ni ya mapenzi. Tutakutana huko na kujuza nini kilikuwa kinaendelea ndani ya simulizi hiyo. Kwa sasa tuweke nukta hapa. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni ya mwisho katika msimu wa pili na mwisho wa simulizi Penzi Lililovuka Tabaka. Karibu kwenye sehemu ya mwisho kabisa ya 10 msimu wa pili. Simulizi yetu tamu inakwenda kwa jina la Penzi Lililovuka Tabaka. Tulikuwa tumeishia pale ambapo safari hii kijana Imrani hakuwa tena kwenye hoteli kule alipokuwa anaishi. Alikuwa kwenye nyumba moja ambayo alikuwa amepanga yote ili aikae mwenyewe tu kwa siku tatu tu. Jumba kubwa alilokuwa amekodi kwa siku chache, alikuwa anatumia mamilioni ya pesa. Kwake sio jambo kubwa kwa sababu pesa ipo. Alikuwa ameikomba kwa wizi kwenye akaunti ya marehemu babake. Anatumia tu bila kuingiza kuzalisha chochote kile. Yakiwa ndio maisha alikuwa anayataka ya kutumia tu pesa kwa chochote anachokihitaji. Hasa wanawake. Na safari hii kama kawaida yake alikuwa na msichana mmoja hivi chumbani kwake kitandani akimaliza haja zake. Oh jamani. Mwanamke alilalamika wakati akiwa amelala chini na kijana huyo akiwa hapo juu amepita katikati ya mapaja yake, wote wakiwa watupu bila nguo. Walikuwa wanafanya yao juu ya kitanda kikubwa cha 6 kwa 6. Osh, unaishi wapi mwanamke? Sipendagi wanawake wanene lakini nimekuelewa sana. Alimwambia mwanamke huyo akiwa anamwagia noti nyekundu nyekundu wakati akiwa anaendelea kumshughulikia. Mimi nipo wakati wote utakaponihitaji wewe niite tu. Ash, we. Mwanamke huyo alikuwa analalamika kimahaba huku akiwa anarusha miguu juu. Wakati huo huo simu ya Imran iliita ikiwa iko pembeni kwenye stuli, akaichukua na kupokea akaweka sikioni bila hata kuchomoka katikati ya mapaja ya mwanamke huyo aliyekuwa amenunua kwa pesa kwa ajili ya kula naye raha. Bosi, tupo getini hapa. Tumeshampata mtu wako, aliambiwa. Vizuri, ingieni, subiri sebuleni hapo, wala msimfunge kitu chochote kile machoni, nataka nione. Sawa bosi. Sauti hiyo nzito ya mwanaume ilimjibu na simu ikawa imekatwa. Mwanaume alikuwa amevalia kitambaa usoni ni kininja, akashuka kwenye gari na kusukuma geti kubwa la nyumba hiyo likafunguka kwa sababu lilikuwa limerudishiwa tu. Mwenzake akaendesha gari taratibu na kuliingiza ndani. Priyanka akiwa macho amefungwa kitambaa mdomoni asiweze kabisa kupiga makelele na mikononi miguuni, akiwa hawafahamu wanaume hao wawili ambao walikuwa wamemchukua nyumbani kwa Steven. Wakamshusha ndani ya gari na kumfungua kamba za miguuni, kisha akawa ameingia naye ndani taratibu mpaka sebuleni katika sebule kubwa ya nyumba hiyo na kumkalisha kwenye kochi kubwa, kisha wakamtoa kitambaa alichokuwa amemfunga kinywani. Nimewakosea nini jamani? Mbona mmenileta huku na siwajui? Aliwauliza. Wala hujawakosea kitu, ni kazi ndio nimewapa Priya. Ikasikika sauti, akageuka na kutazama, akashtuka kumwona mtu alikuwa anamfahamu na asiyemtegemea kabisa. Imran. Hapo ndipo tumeishia msikilizaji, basi karibu kwenye sehemu ya mwisho tuhitimishe simulizi hii ikiwa ni sehemu ya 10 msimu wa pili. YouTube channel ni Simulizi Mix, mtunzi akiwa ni Elia Gwaeje. Na kutoka hapa tutakuwa na simulizi yake nyingine inayokwenda kwa jina la Double Mary, itakuwa ni season hiyo.
Sawa, tutaweza kuipata kwa uzuri kabisa. Android application ya Mix hapo kuna pata simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri kwa pale Play Store kama unatumia Android. Kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia WhatsApp 0677062012. Hata kama unatumia Android tucheke tu pale kuambia kwamba tu save namba yako na sisi tutasave wewe save namba yetu. Ili tukiwa tumeweka status basi kila story mpya unakuwa unapata kujua nini kinaendelea kutokea studio za Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi na tukiwa tuko sehemu ya mwisho kabisa. Ndiye mimi Priya. Mbona kama umeshtuka sana hivyo kuniona mimi hapa? Alimuuliza kwa kitabasamu. Ndio, ndio unafanya nini Imrani? Wewe ni wa kuniteka mimi kweli? Wewe ninayekufahamu? Hapana, mimi wala sijakuteka Priya, hadi mawazo yako tu. Mimi nimekuleta hapa kwangu unitembelee, kwani kuna ubaya? Alimjibu na kuwaonesha ishara wale wanaume aliokuwa amewatuma kazi kumteka msichana huyo waondoke. Wakafanya hivyo na kuacha wawili hao sebuleni peke yao wakiwa wanazungumza. Wao kama wameenda nje wakisubiri fungu kwa ajili ya kazi hiyo waliokuwa wameifanya. Ndio kunitaka ni huko Imrani? Hapo hujanileta ila umeniteka. Sikuwahi kabisa kuzania kama utafikia kufanya kitu kama hiki. Unadhani familia yangu itakuwa kwenye hali gani iwapo kama itasikia kwamba nimetekwa? Nataka kufanyia surprise tu Priya, wala hata sikutaka kufanyia ubaya eti. Alimjibu na kuifuata friji akawa ametoa soda na kumimina kwenye glasi kisha akawa amesogea nayo karibu kabisa na kumnyoshea ili kumpa. Sihitaji soda yako, kwa sababu mikono yangu imefungwa, naomba nifungulie Imrani. Oh, hilo tu, bila shaka. Alimjibu na kumshika mikono yake akaanza kumfungulia kamba taratibu kwa kana mtazamo usoni kisha akamwacha. Nataka kwenda kwetu nyumbani. Priya, hata hapa pia ni kwako tu, mbona una haraka hivyo jamani? Karibu kinywaji. Akamnyoshea kumuonyesha glasi ya soda. Sihitaji kinywaji na sihitaji kuendelea kukaa hapa. Alimjibu, na wakati huo mwanamke ambaye alikuwa yuko chumbani kwa Imrani akimpa penzi akawa ametoka taratibu akiwa amejifunga taulo huku akiwa anakuja sebuleni. Vipi? Ndio tumemaliza zoezi? Mbona haujarudi chumbani tena jamani? Alimuuliza Imrani kwa sauti ya mahaba huku akiwa anamshika begani. Aligeukia na kumkazia uso. Na kulipa au sikulipi? Umeshanilipa. Sasa kinachokufanya usitulie chumbani mpaka uje hapa sebuleni nini? Oh, samahani, nimeona umechelewa. Vaa nguo uende. Kwa hiyo ndo tumemalizana? Nimekwambia vaa nguo uende. Usione nini hapo? Sawa, sorry. Ila ukihitaji wakati mwingine usisite kunitafuta. Mwanamke huyo alijibu na kurudi chumbani haraka haraka kwenda kuvaa nguo zake. Akatoka baada ya dakika 3 na kutoka kwenye nyumba hiyo. Yote hayo Priyanka alikuwa anashuhudia kwa macho yake. Maisha ya kijana ambaye alikuwa anataka kufunga naye ndoa ya haraka haraka siku mbili zijazo. Samahani pia kulichokiona ni huyu radhi. Imrani alimwambia kwa kana jikuna nywele zake nyingi sana kichwani. Ndio maisha gani hayo uliyochagua Imrani? Priya, wewe ni chanzo cha maisha hayo unayoishi sasa hivi. Uongo. Unadhani kwamba sijui kinachoendelea? Nimesikia yote kupitia kwenye flash ya shangazi Bipasha. Jinsi ulivyomdanganya na kumuumiza na jinsi ambavyo ulikuwa unatembea na wanawake kama jogoo vile na sio kibinadamu. Ukiwa hauna mpango wa kuoa maishani mwako wewe, lengo lako ni kumaliza tu haja zako za mwili tu kisha uendelee na maisha yako mengine. Na si mimi tu uliyekuwa unataka kunifanyia hivi, mpaka shangazi Bipasha pia naye. Sio yeye tu na wanawake wengine wengi tu. Sasa ni wewe ili nipate nini Priya? Nikae na mwanamke mmoja siku zote hizo. Nifungwe fungwe, niwekewe mipaka ya maisha yangu mimi mwenyewe. Niulizwe kwa nini nachelewa kurudi, niulizwe hii namba ni ya nani. Na kubwa zaidi mali zangu na pesa zangu ni share na mtu mwingine. Na tukiachana tuanze kudaiana tena talaka. Siwezi kufanya kazi hizo mimi. Mimi napenda uhuru na pia napenda sana wanawake warembo, lakini wewe nakupenda zaidi sana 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 sana. Alimwambia kwa anataka kumshika kidevu Priyanka akaupangua mkono wake wa mwanaume huyo. Usubutu kunishika Imrani. Oh, samahani mrembo. Mwanaume muongo sana. Usiye hata na chembe ya ubinadamu ndani yako. Ulipokuwa mdogo wala haukuwa hivi Imrani. Ulikuwa ni mtoto mzuri tu na mwema. Nilikufurahia sana mpaka nikawa najua kwamba bado upo vile vile, lakini kumbe wapi? Hufanani kabisa na ulivyokuwa. Ni mambo ya kawaida Priya, wala sikutisha wala nini. Utoto ni utoto na ukubwa ni ukubwa. Usiogope, hapa upo mahali salama kabisa, na nitawapigia simu nyumbani kwenu kuwapa taarifa kwamba nipo na wewe na sitaki kukuchezea. Yaani sitaki kabisa kushiriki chochote kile na wewe kimapenzi kabla ya ndoa. Nataka nikuoe kwanza. Unasemaje Imrani? Rudia tena kauli yako. Hujanisikia kweli Priya, au unatamani tu kusikia sauti yangu tena na tena? Nimesema hivi, nataka nikuoe tena sio siku nyingi, ni kesho tu. Ili unipe haki ya ndoa tukihalali kabisa, maana siwezi kabisa kufanya jambo lolote lile na wewe kabla ya ndoa. Naheshimu sana msimamo wako mimi.
Hilo la kuolewa na wewe haliwezekani kabisa na halitokuja kuwezekana hata mara moja Imran. Sahau kabisa kuhusu hilo. Wait and see, Priya. Kesho sio mbali. Nitamwita mchungaji na kufunga na wewe ndoa, na sio ya kimya kimya. Tutakuwa tuko live mtandaoni ili familia yako pia ikutazame na kutoa baraka zao. Alimwambia kwa msisitizo. Priya kama ameinua mkono wake na kumzaba kofi mwanaume huyo lililomuingia kisawasawa, akalishika shavu lake na kumtazama msichana huyo. Nje wale wanaume wawili waliokuwa wamepewa kazi ya kuweza kumteka Priyanka na kumpeleka kwenye nyumba hiyo ya Imran walikuwa bado wamesimama tu wakiwa wanasubiri malipo yao. Simu ya yule dogo tuliyoichukua kwake wakati tukiwa tunamteka huyu msichana, wakiende vipi? Umeshamkabidhi bosi? Mmoja akamuuliza mwenzake. Ndio, nimemkabidhi tayari, na alijibu, lakini akawa amesita kwa kama anapijipukua mfukoni. Vipi? Umeiacha nini? Hapana, ile nimekuja nayo kama bosi alivyokuwa ameagiza, ila kwangu mbona sioni? Utakuwa umeacha wapi? Itakuwa nimeacha kwa yule kijana. Au ni uzembe mkubwa sana. Wewe ndiye ambaye utakayeharibu kazi sasa. Polisi wakipata na wakaanza uchunguzi je? Ni bahati mbaya bwana. Ngoja nirudi haraka sana nikaifuate. Alijibu na kutaka kuondoka, lakini mwenzake akamzuia mbele kwa kumwekea mkono kifuani. Likitokea lolote lile, usije ukathubutu kabisa kunitaja. Upambane mwenyewe kivyako kwa uzembe wako tuliofanya. Mwenzake alimuonya. Upande wa pili nyumbani kwa Mzee Barua, familia hii bado ilikuwa ipo njia panda. Hakuna ambaye alikuwa amekaa kwenye makochi sofa kwa kutulia, wote walikuwa wakitembea tembea tu, kila mtu akiwa anawaza wafanye nini kuhusu kilichotokea. Mimi nadhani tuende kwa huyu Steven mpaka atuonyeshe alipokuwa Priya binti yetu. Na pia polisi wapigie simu watusaidie katika hili. Shangazi Bipasha aliongea huku Arjun akiwa anaendelea kupiga namba ya Priyanka mdogo wake iliyokuwa inaita tu. Nani ambaye atakuwa amemfanyia hivi binti yangu jamani? Anamtakia nini jamani? Imrani aambiwe basi, anaweza hata katusaidia. Huenda Priya akawa ameenda kwake kuongea naye. Biakashika akawa ameongea huku akiwa analia, akiwa amejawa na wasiwasi wa hofu nyingi. Na mtafuta kamanda hapa wa polisi kwenye simu ili nizungumze naye kuhusu hili swala. Tulieni tu, kila kitu kitakuwa sawa. Mzee Barora mwenyewe alikuwa ameongea huku akiwa ameweka simu sikioni. Mjukuu wangu huyo aliyemchukua akikumbana na mimi nitamchapa viboko, mpumbavu sana. Bichandra aliongea huku akiinua fimbo yake peke yake akiwa amekaa kwenye kochi, huku Steven akiwa ametulia tu kimya akiwa ameinamisha uso wake chini. Siwezi kuendelea kukaa hapa bila kufanya chochote kile cha kuweza kumsaidia Priya, na huenda nikaishia mimi kwenye mikono ya polisi. Naombeni radhi kwa hili nililokuwa nataka kulifanya. Nitahakikisha kwamba nampata Priya, lakini sio nikiwa hapa. Steven akaongea moyo moyo kwa kihesabu kwa vidole vyake 1 mpaka 3, kisha kama amechomoka kwa kasi ya upepo wa kisulisuli akikimbia kuufuata mlango ili aondoke nje. Rudi hapa wewe, Arjun akamuita akiwa anamkimbiza. Wanafamilia wote wakaanza kumkimbiza. Steven hakusimama licha ya kuitwa na kuzuiwa na huku wanafamilia wote wakiwa wanamkimbiza. Arjun akiwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anamkamata kijana ambaye alikuwa amegoma kabisa kusimama. Mlinzi akasimama mbele yake kujaribu kumzuia akiwa ameachanisha miguu yake. Steven akalala chini na kumpita katikati ya miguu ya Nitobo kama ametokea upande wa pili na kutoka getini ambapo alikuwa amesimamisha bodaboda ambayo ilikuwa ipo kwenye mwendo na akadandia kisha akaondoka. Arjuni akatoka mpaka nje ya geti na kumuona kijana huyo akiwa anaishia kwenye bodaboda. Hakukubali kushindwa, akarudi mbio mpaka kwenye maegesho na kuingia kwenye gari lake, akawasha na kutoka kwa kasi kweli kweli. Sikuachi huko huko leo mpaka nihakikishe kwamba namrudisha mdogo wangu Priya. Najua kwamba ni wewe kuna kitu ambacho nakitafuta hapa. Aliongea akizungusha usukani kwa kasi kweli kweli. Gari alipeleka mbio mbio huku nyuma akiwa ameachwa na familia wakiwa huko vinywa wazi wakiwa wamesimama wale kinachoendelea. Sijui amepatwa na nini tena huyo Steven. Bipasha alijiuliza mwenyewe akiwa na wasiwasi huku akiwa amejishika kiuno. Nilijua tu kijana ndiye ambaye anahusika na yote. Nilijua tu, yani kumbe tulikuwa tumempokea shetani humu ndani tukaishi naye. Biakashika alikuwa analalamika. Yaani sijui anataka nini. Lazima atakuwa anataka pesa tu, hakuna kingine. Mamdogo Mona akajibu. Sasa si angesema tu ingejulikana kama shida yake ni pesa jamani. Atakuwa amempeleka wapi Priya wetu? Biakashka akabaki akiwa anahangaika huku Bipasha akiwa anamfuata kaka yake Mzee Barwaro ambaye alikuwa amesimama tu akiwa hajui azungumze nini. Na chukua gari lako kaka, na mimi ninaenda kuhakikisha kwamba Priya yuko salama. Bipasha, ni hatari sana hii, na wapigia askari washughulikie hilo swala. Vipi kama jambo bali kiukuta? Usijali, nitakuwa salama. Bipasha aliongea na wakati huo ujumbe mfupi ukawa umeingia kwenye simu ya Mzee Barwaro Akaitazama lakini hakuwa na miwani, akashindwa kabisa kuisoma. Kuna ujumbe hapa, hebu nisome Bipasha. Alimpa simu lakini kabla hajausoma akaporwa na Biakashka. Acha nisome mimi. Mwanamama huyo alijibu akameichukua simu ya mume wake, lakini na yake pia ikawa imeingia ujumbe. Simu zao zote zikaingia ujumbe mfupi kwa pamoja uliokuwa unasomeka hivi: Binti yenu yupo salama kabisa. Ninataka pesa milioni 50 ili nimwache huru arudi nyumbani. Najua kwamba ninyi ni watu wenye pesa sana. Hivyo hicho kitakuwa ni kiasi kidogo sana kwenu. Hakikisheni kwamba mnaniletea kiasi hicho cha pesa kesho kutwa. Najua namba yangu lazima mmoja wenu atakuwa nayo hapo. Mmeshanifahamu. Na msithubutu kuambia polisi, nitamuua. Meseji hiyo ilisomeka katika kila simu ya aliyekuwepo na hata aliyekuwa ameondoka. Hii namba ni ya nani? Biakashka kauliza. Ni ya Steven. Alijibu, maana alikuwa nayo kwenye simu, wengine hawakuwa nayo. Kumbe ni yule kijana. Ni mtu mbaya sana, mimi nikadhani kwamba ni kijana mzuri. Kwa nini tulikuwa tunamwamini mpaka akawa anatupikia chakula? Tulikuwa tunahatarisha maisha yetu wenyewe hivi hivi, yani kwa imani tu yetu na mtu tusiyemfahamu. Mimi nilimjua tangu mwanzo kabisa kwamba ni kijana mbaya yule, na kumbe ni kweli. Mamdogo Mona kama ameongea. Siamini moja kwa moja kama ni Steven aliyefanya hivi. Bado nina mashaka sana. Mpaka amekimbia hapa nyumbani bado uamini tu Bipasha. Usiweke imani yako kwa mtu usiyemjua namna hiyo. Mtu uliyekutana naye tu barabarani. Biakash kakawa anamshangaa sana. Upande wa pili Steven alikuwa ameshafika nyumbani kwake na akashuka kwenye bodaboda na haraka haraka amemlipa dereva kisha kama ameingia chumbani kwake. Akikuta majirani walikuwa hapo nje akiwa anajadili bado kilichotokea. Akatafuta nguo na kubadilisha na viatu, kisha kama amechukua kisu kidogo na kukichomeka nyuma kiunoni, akajifunika na shati na akaweka akiba ya silaha. Alipotazama chini akawa ameona simu ambayo haikuwa ya kwake, ikabidi ainame na kuiokota pale chini. Hii mbona kama simu sio yangu, itakuwa ya wale jamaa. Alijiuliza na kuiweka mfukoni taratibu, kisha akawa ametaka kutoka ili aende nje, lakini akasikia mungurumo wa gari nje, akachungulia na kuiona gari ya Arjuni, kaka wa Priyanka, ambaye alishuka haraka haraka kwenye gari. Ikabidi Steven atulie ndani, asitoke nje, na muda huo Arjuni akawa amefungua mlango na kuingia ndani bila hata kubisha hodi. Akamkuta kijana huyo akiwa amevaa nguo nyingine kabisa akijiandaa kutoka. Ulizani utanikimbia? Huwezi, na huu ujumbe wako ulizani kwamba eti utapata pesa kwenye familia yetu? Sahau kabisa kuhusu yule mpumbavu wewe. Yuko wapi huyo mdogo wangu? Sijui alipo. Priya alichukuliwa na watu ambao siwajui. Mimi mbona sijatuma ujumbe wote ule na wala sijataka pesa yote ile kwenye familia yenu kaka. Hao watu nashirikiana na utawataja tu leo. Mimi ndiye kaka wa Priya. Alimwambia akiwa anamsogelea na kumkunja. Tafadhali kaka, mimi sihusiki. Na mwenyewe nipo njia panda tu, natafuta njia ya kuweza kumsaidia Priya. Alilalamika wakati alipokuwa amekunjwa. Huu ujumbe wako tumeupata, ukadhani kwamba sitokupata, si ndio? Basi sawa. Nimeshakupata. Utataja ulipomficha mdogo wangu na hao wenzako ama la? Alimuuliza kwa kana anatoa kisu na kumwekea shingoni. Steven akatoa macho wakati makali ya kisu yalikuwa hapo shingoni kwake. Kaka, sijui mimi utanionea bure. Simu yangu imechukuliwa na hao hao waliokuwa wamemchukua Priya. Ila nimeipata simu moja wao hapa. Hii hapa aliangusha kwa bahati mbaya. Alitoa simu hiyo na kumpa Arjuni ambaye alipokea na kuitazama tizama, na muda huo huo ukasikika mungurumo wa pikipiki nje. Arjuni alimvuta Steven akiwa amemkaba na kumsogeza dirishani kwake, wakichungulia mtu huyo ambaye alikuwa amekuja na pikipiki nje, ambaye alifunga kitambaa usoni, yani kininja, huku akiwa na bastora. Wapangaji wakaanza kukimbia ovyo ovyo. Nani yule? Sema, aliulizwa. Simjui, ila nadhani mmoja wapo alikuwa amekuja kumteka Priya na hisi atakuwa amekuja kuifuata simu yake. Lazima nimuue. Hapana Arjuni, usimuue. Tumtumie huyu kuweza kujua alipo Priya. Tumweke chini ya ulinzi. Kaa upande ule pale na mimi nakaa upande huu hapa. Nitafunga mlango ili ajue kwamba hakuna mtu ndani. Fanya hivyo haraka. Arjuni akamwambia Steven akawa amefunga mlango haraka kwa ufunguo kwa ndani, kisha wakawa wametulia kimya pembezoni mwa mlango. Kila mtu akawa amekaa upande wake wakimsubiri mwanaume huyo ambaye alikuwa amefika na kugonga hodi. Akajaribu kufungua kitasa, alipoona kwamba kimefungwa kwa ufunguo akajua kwamba moja kwa moja ndani hakuna mtu. Akatoa waya mfukoni mwake na kuingiza, akachokonoa chokonoa kitasa na huku mkononi mwake akiwa na bastola bandia. Mlango kafunga taratibu, akatanguliza mbele bastola yake, na kumbe Steven alishaitupia chini ile simu ya jamaa huyo aliyokuwa ameisahau. Akaiona na kutaka kuifuata bila kutazama pembeni, akashtukia na kuatuliwa mguu, akaanguka mzima mzima kwa kishindo na bastola yake ya bandia ikaangukia pembeni. Steven ndiye aliyemkwatua jamaa huyo ambaye alikuwa anataka kuinuka kujitetea, lakini alipigwa teke zito la uso kutoka kwa Arjuni, akalala chali. Kaka huyu wa Priyanka akamsogelea karibu na kumvua kitambaa chake usoni.
Wakamwona uso wake huku akiwa anatoka damu puani na mdomoni. Yuko wapi Priyanka? Ukitaka uendelee kuishi basi tupeleke sasa hivi alipo. Mguu kwa mguu, Arjuni akamwambia huku Steven akiwa amesimama pembeni, watu wawili kila mmoja akiwa na kisu chake mkononi. Imrani alikuwa bado amejishika shavuni baada ya kutandikwa kofi zito na msichana Priyanka. Oh Priya, unanipiga? Lakini kwa bahati mbaya kofi la mpenzi aliumi. Sijawahi kuwaza kama wewe ni mbaya zaidi kiasi hicho, Priyanka alimwambia akitaka kuondoka, lakini Imrani akamwahi na kumshika mkono. Unadhani kwamba unaenda wapi mke wangu? Wewe ni wangu, lazima nikuoe. Alafu yale mengine wala hata usiatilie maanani kabisa. Mimi nakupenda sana Priya. Sihitaji upendo wako, niache. Siwezi kabisa kukuacha, nataka tufunge ndoa. Siwezi kufunga ndoa na mtu kama wewe. Basi utalala na mimi wala usiku mmoja. Sahau kabisa kuhusu hilo. Na wewe sahau kuhusu kuondoka hapa kwangu mpaka matakwa yangu yatimie. Kaa hapo, alimwambia kwa ukali na kumsukuma msichana huyo ambaye alianguka kwenye kochi na kufikia kukaa kitako. Wakati huo simu ya Imrani kaita, akaweka sauti kubwa na loudspeaker. Ni mama yako ananipigia Priya. Nadhani atakuwa anahitaji msaada wangu. Hello mama. Hello Imrani mwanangu, tafadhali njoo hapa nyumbani, tuna matatizo makubwa sana. Binti yetu Priya amepotea, ametekwa, hajulikani alipo. Tafadhali nahitaji msaada wako. Ilisikika sauti ya Biakashi akiwa anaongea kwa wasiwasi mwingi sana, akiwa anasindikizwa na kwikwi ya kilio. Ametekwa na nani tena mama? Mbona habari za kushtusha sana hizo? Yule kijana yule Steve yule anataka pesa nyingi sana ili amwachie huru. Msijali mama, nakuja sasa hivi na pesa, nakuja kumlipa huyo kijana muhuni asijitambua. Haya mwanangu, tunakusubiri. Biakashi kaongea na kukata simu. Unaona? Kumbe mama yako ananipenda sana. Kumbe bado natakiwa kwenu pale. Natakiwa niwe mumeo. Aliongea na kuangua kicheko kikali sana huku Priya akiwa anamtizama tu. Yaani unafanana kabisa na shetani, tofauti yenu ni moja tu. Yeye ana mapembe ila wewe huna. Oh, shetani ndiye mzuri akiwa na malaika kama wewe hapo. Na leo lazima tu nipate ninachokitaka. Kwa kawaida sipendi wanawake wabishi wabishi. Shangazi yako Bipasha kwani hajakusimulia kilichomtokea? Naye pia alikuwa ni mbishi bishi hivi, lakini hajakuzidi wewe. Yesu kutumia nguvu kumlaghai. Nitumie akili tu. Twende chumbani tukapumzike Priya. Siendi popote, Priya alimjibu. Imran akatabasamu na kupiga mluzi kuwaita wale wawili waliokuwa wamemteka Priya. Kisha yeye akawa amegeuka kuelekea chumbani. Yule mmoja aliyobaki ndiye alikuwa amekuja mbio mbio. Yuko wapi mwenzako, mbona umekuja peke yako? Akamuuliza. Yupo chooni, ilibidi adanganye. Mlete huyo mke wangu hapa mlembo chumbani. Sawa bosi, alitikia. Imran akawa ametangulia, jamaa huyo akawa amemshika Priyanka akiwa anamnyanyua, lakini msichana huyo akikataa na kujitetea, lakini hakuweza kabisa kufanya chochote kile mbele ya mwanamume asiye aliyekuwa amepanda hewani. Akabebwa juu juu na kuingizwa chumbani kwa Imrani, kisha mwanaume huyo akatoka na kurudi sebuleni baada ya kumpelekea bosi wake huyo msichana huyo akiwa amemfunga kamba mikononi. Tena wakati huo huo gari likawa limesimama mita chache kutoka nyumba hiyo ilipo. Ndani kulikuwa kuna Arjuni ambaye ndiye alikuwa dereva na mwenye gari, na kijana Steven ambaye alikuwa na yule jamaa aliyekuwa amemkamata. Walikuwa amewekea kisu shingoni huku akiwa amemfunga kamba mikononi na miguuni. Yeye ndiye alikuwa amewaleta mpaka karibu na nyumba hiyo kuepuka kuuawa, maana tayari alikuwa ameshakatwa na kisu mkononi alipogoma kuwaambia yalipo maficho ya aliyekuwa amemteka Priya ambaye hakumtajia jina. Ndio hapa, Arjun akamuuliza kwa ukali. Ndio hapa, nyumba ni ile pale. Nyie kamfuateni ndugu yenu, mimi niacheni niende, jamaa huyo aliwaambia. Sisi tunaenda lakini wewe utabaki humo. Arjuni akamwambia jamaa huyo ambaye walimfunga mikono na miguu, wakawa wametoka kwenye gari wakiwa wanamwacha akiwa hana ujanja tena. Wao wakawa wameelekea kwenye nyumba hiyo mbio mbio kwa mahesabu makubwa, lengo likiwa ni kumuokoa Priyanka. Arjuni akiwa mbele na Steven akiwa yuko nyuma nyuma. Walipofika wakachungulia na kuingia ndani, lakini mita kadhaa kutoka ilipo nyumba hiyo kulikuwa kuna gari jingine dogo ambalo ndani yake kulikuwa kuna watu wawili, Kani na mwanadada Sapna, msaidizi na mpenzi wake kwa sasa, ambao walikuwa huko nyuma wakiwa wanafuatilia kwa ukaribu sana kinachoendelea kwenye familia hiyo ambayo Imran inasemekana alikuwa amechumbia, wakiwa wametoka nao tangu nyumbani kwa mzee Barwarwa, wakiwa wanafuatilia kama wanaweza kumuona Imran tena. Kwa nilichokiona, lazima tu Imran atakuwa amesababisha jambo kwenye ile familia. Kana kaongea huku akiwa na koki bastola yake na kuificha kiunoni ndani ya koti lake.
Sapna akataka kushuka amfuate, lakini mwanaume huyo akamzuia kwa mkono. Ndio unafanya nini Kani? Wewe baki ndani ya gari Sapna. Acha mimi nikashughulikia ile swala. Hapana, sitobaki, tutaenda wote. Tafadhali. Nitakuita nikihitaji msaada wako. Sasa hivi angalia hali ya usalama huko nje. Nisikilize Sapna, alimwambia na kumbusu shavuni mwanadada huyo ambaye hakufurahishwa kabisa na kitendo hicho cha kuachwa ndani ya gari. Jichunge Kani, kwa makini uko uendako. Alimwambia. Kani akatikisa kichwa na kutoka mbio mbio akiifuata nyumba hiyo. Wakiwa getini, Arjuni akawa amemshauri Steven kwamba yeye ndiye ambaye atangulia kuingia ndani. Akafanya hivyo, na yule jamaa mmoja aliyekuwa amebaki miongoni mwa wale watekaji alipoona mtu anaingia getini akamfuata mbio mbio. Simama hapo, wewe nani? Alimuuliza akinyosha bastola yake ndogo. Arjuni akajua kwamba ni bandia kama ilivyokuwa ya ile mwenzake na kuendelea kwenda mbele tu. Jamaa huyo akafyatua risasi moja ambayo ilimkosa kosa Arjuni ambaye ilibidi alale chini. Niache Imrani, niache, Priyanka alalamika akijitahidi kujinasua mikononi mwa kijana huyo ambaye alimlaza kitandani akiwa anataka kumshikashika kilazima. Wewe ni mke wangu kuanzia sasa hivi Priya. Usiogope, usiogope, alimwambia, na muda kama amesikia sauti ya risasi nje. Imran akatulia kusikilizia kinachoendelea huko nje uani. Akamwacha msichana Priyanka ambaye alikuwa bado amefungwa kamba mikononi. Hawa wamefuata nini tena jamani? Kaka kuna yule kijana. Aliongea kwa hasira na kurudi kitandani akamshika msichana Priyanka na kumuinua kwa hasira sana. Unanipeleka wapi Imrani? Niache. Twende huku nikaoneshe hawa kuwa ujio wao utasababisha madhara zaidi kwako. Alimjibu akachukua bastola ndogo na kwenda nje na Priyanka akiwa amemshika kwa nguvu sana. Nje Arjuni alikuwa amekaa chini baada ya kukosokoswa na risasi. Arjuni, upo salama? Steven ambaye alikuwa pembeni akamuuliza. Nipo salama Steve. Usisogee huko. Alimtazalisha jamaa huyo akawa ameanza kumsogelea Arjuni taratibu akiwa na bastola yake mkononi. Steven akaona hawezi kabisa kumwacha hivi Arjuni aumizwe na jamaa huyo. Akalivuta jiwe ambalo lilikuwa liko nyuma yake naye akiwa amekaa akamlenga kwa macho mwanaume huyo mwenye bastola. Hakulaza damu, akalirusha jiwe hilo aina ya kokoto la kwenye bustani ya maua likampiga jamaa huyo mkononi, Arjuni akishuhudia. Bastola yake aliyokuwa ameishika mkononi ikamwanguka chini. Akataka kuinama kuiokota, lakini Arjuni hakumpa nafasi, akamrukia kichwa mzima mzima na kwenda naye mpaka chini, akamkalia kwa juu jamaa huyo akimtwanga ngumi mfululizo za uso mpaka jamaa akapoteza fahamu. Kisha kama ameinuka taratibu akiwa amejawa na hasira akamgeukia Steven. Asante sana Steve. Alimshukuru kwa kuokoa maisha yake. Kijana huyo akatabasamu tu. Mkithubutu kuja kumchukua basi nammaliza huyu mke wangu mrembo. Sauti iliwaambia wote wakainua macho yao na kumtazama mbele, wakamwona Imran akiwa amemshika Priyanka, amemkaba na kumwekea bastola kichwani. Imrani, usijaribu kufanya hicho unachokifanya, Arjun akamsihi. Nataka nifunge naye ndoa, kwa hiyo msijaribu kabisa kunitenganisha naye, tafadhali sana. Aliongea akijifanya kwamba anatia huruma huku akiwa anajifuta machozi. Lakini unachofanya sio sawa. Tungezungumza tu Imrani, haya yote yangeisha. Mbona mimi nilishakukubali tu kama shemeji yangu? Lakini kwa sasa unikubali tena Arjuni. Halafu mna wasiwasi tu bure wa mimi. Mimi furaha yangu nataka tu nitimize tu hata kwa siku moja tu, yani baada ya hapo nitamruhusu arudi kwenu. Nyinyi ndio ambao mnaofanya mambo yanakuwa magumu. Nataka nimuoe kisha niende naye honeymoon, alafu baada hapo nitamruhusu tu arudi nyumbani, maana nitakuwa nimeshamalizana naye tayari. Haina shida, lakini usije kabisa ukamuumiza mdogo wangu Imrani. Huyo ni mboni ya jicho la baba huyo, ndiye mama wangu wa pili, kipenzi cha moyo wangu mimi. Mtu ambaye nikikosa amani anajua, nikiwa na huzuni yuko tayari kabisa kufanya chochote kile kuhakikisha kama mimi anarudisha furaha yangu. Imrani akaongea kwa hisia kali sana. Priyanka aliyekuwa amekabwa akamtazama kakake na kujikuta akiwa anatabasamu baada ya kusikia maneno mazuri ambayo hajawahi kabisa kutamkiwa. Wakati huo huo akatazama pembeni na kumuona Steven ambaye yeye alikuwa na mipango yake mingine kabisa, ingawa hakuongea. Alimuonesha msichana huyo ishara kwa mdomo akimtaka mng'ate mwanaume huyo mkono kisha ajaribu kujinasua. Imran akamwona Steven alipokuwa akimkonyeza Priyanka. Wewe mpuuzi, ambao unajisogeza sogeza kwa Priya na kuniharibia mimi kila wakati, unamwambia nini huyu msichana? Alimuuliza Steven akiwa anamuelekezea bastora, na Priyanka kuchelewa kama amefanya kama alivyokuwa ameelekezwa na Steven. Alimng'ata mkononi. Imran akapiga makelele ya maumivu na kujikuta akiwa analegeza mkono. Msichana akajichomoa mikononi mwake na kuanza kumkimbilia Steven na kaka yake Arjuni. Imrani hakukubali, akanyosha bastola yake kumwelekezea msichana huyo akifyatua risasi.
Priya! Arjuni alijishika kichwa akimpigia makelele mdogo wake. Steven aliwahi eneo la tukio na kujisogeza yeye katikati ya Priyanka na Imran. Risasi hiyo iliyokuwa imekusudiwa kumpata msichana huyo ikampata yeye, ikiingia upande wa mbele wa mwili na kutokea upande wa pili mgongoni. Priyanka ambaye alikuwa anakimbia akageuka na kushuhudia hilo jambo. Steven! Alifunga breki akipiga mayowe na kumrudia Steven ambaye alikuwa anaanguka chini baada ya kupigwa risasi, akamdaka mikononi mwake. Hakuna namna, samahani kwa ninachokifanya. Imran akabonyeza kitufe tena cha risasi ili aachie nyingine, lakini mlio wa risasi ukasikika ukitokea nyuma yake. Kabla hajaachia risasi, akatoa macho tu huku risasi ikipenya kifuani mwake na kutokea nyuma. Akajikuta akiwa anaangusha bastola aliyokuwa ameshika mkononi na kugeuka nyuma, akamwona ndugu yake Khan akiwa anachungulia juu ya ukuta aliyokuwa amepanda huku akiwa amemshika bastola. Ni yeye ambaye alikuwa amemwahi na kumtandika risasi kabla hajasababisha madhara mengine. Imrani aliongea kwa kigugumizi huku akiwa anatoa macho na kupiga magoti chini, kisha akawa ameanguka kifudifudi huku damu ikimvuja mwilini. Samahani ndugu yangu, huku ulipofika ni pabaya sana, sikuwa na chaguo jingine. Khan aliongea mwenyewe. Wakati huo Arjun alikuwa anamkimbilia Priyanka ambaye alikuwa amemshika Steven mikononi mwake akiwa anavuja damu kwa akiwa amefunika macho yake. Nakupenda Steven. Amka, amka, usiniache tafadhali. Alimtikisa kwa akilia kama mtoto mdogo. Wakati huo sauti ya ving'ora vya magari ya jeshi la polisi zilisikika yakiwa yanakuja eneo la tukio. Steven ambaye alikuwa ametundikiwa drip mbili za maji na damu na mashine ya oksijeni akiwa kwa kitandani, huku wanafamilia wakiwa wako nje wanasubiri majibu ya daktari kuhusu afya ya kijana huyo ambaye alikuwa ameyatoa maisha yake muhanga kwa ajili ya msichana Priyanka. Aliyeshindwa kukaa kitako akabaki akiwa na zunguka zunguka tu huku shangazi yake Bipasha akijaribu kumtuliza. Madaktari wawili wauguzi wakiwa wamezunguka kuendelea kufuatilia maendeleo yake baada ya upasuaji uliokuwa umefanywa kuweza kumtoa risasi begani juu kidogo ya kifua upande wa kushoto karibu na moyo, akiwa yupo kwenye usingizi mzito nusu kaputi, yani koma. Vidole vya mikono yake wa kulia vikacheza cheza. Muuguzi nesi mmoja kaona mgonjwa ametikisa kidole, amepona huyo, aliwaambia madaktari hao ambao walimgeukia na kuanza kumkagua kagua, na macho ya kijana huyo yakafunguka taratibu. Wanafamilia wakiwa wako nje waliona mlango wa wodi aliokuwa Steven ukifunguliwa. Daktari akatoka na wote wakawa wamemkimbilia mbio mbio kutaka kujua kilichokuwa kimeendelea kuhusu mgonjwa wao Steven. Dokta, vipi hali ya mtoto wetu? Biakashka aliuliza huku Nita akiwa yuko pembeni mwa Arjuni akimpapasa papasa begani kumtuliza. Amepata fahamu tayari, ila bado hali yake imejaimarika sana. Kabla daktari hajamalizia sentensi yake, Priyanka hakusubiri ruhusa ya daktari kuingia wodini humo. Alichomoka kama mshale na kuingia huku wote wakiwa wanamuita. Alipofika madaktari na wauguzi wakawa wanamshangaa, maana hakuruhusu mtu kuweza kuingia. Moja kwa moja alifika kitandani alipolala kijana huyo ambaye alikuwa amefumba macho yake baada ya masaa zaidi ya 5 ya kuwa katika usingizi mzito nusu kaputi, wa katikati ya uzima na kifo, yani koma. Steven alimuita kijana huyo ambaye alimtizama tu, lakini akashindwa kuzungumza kutokana na kifaa cha oksijeni ambacho kilicho kimemziba pua yake na mdomo wake. Akaishia kutabasamu tu. Priyanka naye akatabasamu na kuishia hapo. Akasogea karibu yake na kumbusu kwenye paji la uso, na kumbe nyuma yake tayari na familia kwa ameshaingia na alikuwa anashuhudia wakifanya tukio hilo na yeye akiwa hana hata habari. Wow, tuambie maana ya busu hilo Priya. Akaulizwa na Arjun, akageuka na kuwaona wote wakiwa wanamtizama mpaka baba na mama yake. Priyanka akabaki ametoa macho akikosa nini cha kujibu. Hitimisho. Mwisho. Siku tatu baadaye tayari wageni waalikwa walikuwa wamewasili kwenye nyumba ya mzee Barwarwa kwa ajili ya tukio kubwa la harusi, wakipokelewa na tabasamu bashasha. Wakati huo mwanadada Priyanka alikuwa yuko chumbani kwake akipambwa na kurembwa kama bibi harusi, na wanawake maalum walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo, na sebuleni kulikuwa kumepambwa na kupambika kwelikweli kwenye jumba hilo. Biakashka na mamdogo Mona walifungua mlango taratibu kumtazama binti yao huyo. Sikuwahi kuwaza kitu kama hiki, lakini kama mipango ya Mungu basi hakuna wa kuzuia, aliongea. Ni kweli dada, kilicho cha mtu ni chake bana, hata ufanyaje, maana bila huyu kijana tungemkosa. Mamdogo Mona alijibu kwa anamtazama Priyanka kwa tabasamu, ambaye naye pia alipowaona akatabasamu na kutazama pembeni kwa aibu. Mnaikumbuka ndoto ya bibi aliyokuwa ameiota?
Waliulizwa wakageuka nyuma na kumuona Bipasha. Ipi Bipasha? Kuna siku tulimkuta na Weseka akasema kwamba ameota Priya amejifungua mtoto mweusi lakini ana nywele za kwetu. Mmesahau? Ndio, nakumbuka siku ile. Mamdogo Mona alijibu kwa akiwa anatikisa kichwa. Kumbe ndio ilikuwa inamaanisha hivi? Biakashika kauliza. Ndio hatima iliyopangwa na Mungu. Tusingeweza kabisa kuizuia hii. Kijana wa watu kayatoa maisha yake kwa ajili ya msichana. Sio jambo dogo, ni kwa sababu tu hatima zao zinafanana. Aliwaambia wote wakawa wametikisa vichwa kukubaliana naye. Wakati huo huo, nje ya nyumba gari kubwa na la kifahari lilikuwa limesimama na ndani Arjuni kaka wa Priyanka akiwa amevaa mavazi yake ya Kihindi na Steven naye alikuwa amevaa hivyo hivyo huku akiwa na kofia kichwani na fimbo mkononi, akihangaika kuyaweka vizuri mavazi hayo ambayo hajayazoea kabisa kuyavaa. Nikwambie kitu Steve? Niambie kaka. Sio kaka yako, mimi shemeji yako. Oh, nimejisahau. Niahidi kitu. Naam, kitu gani? Sitaona machozi kwa mdogo wangu Priya. Na kuahidi shemeji. Steven akamuitikia. Arjuna akatikisa kichwa na mlango wa gari ukawa umegongwa. Alikuwa ni Nita, alikuwa amesimama nje. Bwana harusi anahitajika ndani. Bi harusi yupo tayari. Nita alimwambia Arjuna kama amemgeukia Steven. Upo tayari? Yeah, nipo tayari. Shusha pumzi kidogo, maana unaonekana kuna wasiwasi mwingi sana. Punguza pressure. Alimwambia kijana huyo ambaye alitikisa kichwa na kushusha pumzi. Kisha wakatoka ndani ya gari taratibu akiwa anamsindikiza mpaka ndani ya jumba hilo sebleni. Wakipita kwenye zulia jekundu na red carpet, huku Nita na Arjuni wakiwa ndio wasindikizaji, huku wakiwa wanatizamana. Wageni waalikwa wakiwa wamesimama wanapiga tu makofi. Arjuni, tazama mbele, utakuja kuanguka mbele za watu. Nita akamnongoneza. Nawaza siku yetu itakuwa lini Nita? Arjuni akamjibu mwanadada huyo aliyekuwa amemfinya na kumtaka ageukie mbele huko. Wakaendelea kumsindikiza Steven mpaka mbele ya msichana Priyanka ambaye alikuwa amesimama amevaa shela kubwa la Kihindi la harusi na uso ulikuwa umefunikwa, akitazama chini kwa aibu. Waweza kumfungua uso bi harusi wako ili ibada ya ndoa ianze. Mchungaji wa Kihindi alimwambia akiwa na kibakuli cha sinduli, rangi maalum anakuwa anapakana na ndoa kwenye paji la uso kama alama ya agano la ndoa. Taratibu Steven akaushika mtandio wa msichana yule umefunikwa na kuufunua. Uso wa msichana Priyanka kuonekanika, lakini akiwa anatizama chini. Wageni waalikwa wakashangilia na maua na maputo yakarushwa juu. Mchungaji akamsogezea kibakuli cha sinduli. Steven akachovya kwa kidole gumba na kumpaka msichana huyo kwenye paji la uso wake katikati ya nyusi za macho kwenda juu kidogo, na shangwe zikaongezeka zaidi huku mziki ukipigwa. Upande mwingine, matairi ya ndege kubwa ya shirika la Fly Emirates yalikuwa yananyanyuka kuiacha ardhi ya Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Kijana Khan akiwa na mpenziwe Sapna walikuwa pamoja wamekaa, na pembeni yao alikuwa amekaa Imran ambaye mkono wake wa kulia ulikuwa umefungwa pingu kwenye kiti chake. Akirudi kama mtumiwa huku akiwa na jeraha kifuani, alikuwa amefungwa bandage kubwa sana, akitazama dirishani wakati ndege ikiwa inaanza kupaa. Hatimaye tunarudi nyumbani, Sapna alimwambia Khan huku anamshika mkono. Ndio Sapna, tunarudi nyumbani, alimbusu shavuni. Wewe Khan, ona kuna watu wanatuangalia bwana. Ndio vizuri, wana tunavyopendana. Sorry. Alimuomba radhi na kutoa simu yake ambayo ilikuwa ikiita, akaipokea na kuweka sikioni. Halo mkuu, tayari ushahidi umeshakamilika kuhusu Imrani na jalada nalifikisha leo mahakamani kama ulivyokuwa umesema, ila mtuhumiwa anahitajika. Sauti ya askari aliyekuwa chini yake akasikika. Nipo njiani na kuja na mtuhumiwa wangu, lazima alipie makosa yake. Khan alijibu na kukata simu, kisha akawa amemtazama Imrani kwa tabasamu ambaye alikuwa yuko upande wa pili kwenye kiti chake. Imrani naye alikuwa akigulia maumivu tu ya jeraha lake ambalo yalikuwa yamechanganyikana na hasira za kukamatwa na kurudi nyumbani kwenda kufunguliwa kesi. Mwisho. Nikushukuru msikilizaji ambaye ulikuwa pamoja nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka mwisho wa simulizi hii, na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kama nilivyokuambia, itaanza kuandaliwa simulizi ya mpiga gitaa kipofu. Huko ni hatari unaambiwa. Hakikisha ukosi hiyo simulizi. YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kuweza kupata notification, lakini pia tucheke WhatsApp pale tuweze kusave namba yako ni 0677062012. Kama uko nje ya Tanzania anza na alama ya kujumlisha 25567706201 2.
Andika tu save namba yangu, tutasave namba yako na kisha save namba yetu tutakuwa check status na kujua simulizi gani mpya zinakuwa zinakuja baada ya hizo unazijua wewe. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Asante ulisikiza kupitia SMX app, lakini asante pia ulisikiliza kupitia WhatsApp na wewe unasikiliza kupitia YouTube. Saluti nyingi zije kwako. Tukutane katika simulizi nyingine mpya. Bye bye.